Wafanyabiashara ndio msingi wa maendeleo, sio tu kwenye taifa hili, kwenye taifa lolote lile duniani. Wafanyabiashara ndio msingi wa maendeleo, sio tu kwa taifa letu la Tanzania, bali duniani kote. Na pia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kama inavyofahamika ni sekta mtambuka. Kwenye kilimo tunatarajia malighafi za viwandani. Kitakachotokea hapo ni biashara. Kwenye kilimo kunategemewa na zana kutoka viwandani. Kinachotegemewa hapo ni viwanda, ni biashara. Kwa hiyo kuweka mazingira wezeshi ndio msingi wetu mkuu. Nimesikia kuna baadhi ya changamoto za vibali. Niwaahidi kulibeba rasmi leo. Swala la mbolea niwaahidi kulibeba leo. Tunaye naibu meya Bwana Jidda amezungumza hapa kuhusiana na maduka, niwaahidi kulibeba leo. Ndugu wafanya biashara, muda wa maneno, muda wa porojo haupo. Maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tutatue kero zote za wafanya biashara. Kwa hiyo swala hili nalibeba kwenda kulichukulia maamuzi na nini, hatuna huo muda kwa sababu tuko ndani ya kikao. Tufanye kikao, tuendelee na kikao, tujadili yote. Ya kwenu mtayaweza, yale ya kwangu Jumatatu. Nimekuja na taasisi zaidi ya 8, zaidi ya 7. Kama kuna yoyote inazihusu taasisi hizo, nao watakuwepo kwenye kikao hiko. Malizeni kikao chenu, list down kila kitu, za kwenu zimalizeni. Jumatatu mwenyekiti utaamua uje na watu wangapi pale Dodoma. Tunakaa na tunajadili na kupatia ufumbuzi hapo hapo. Za kwenda Wizara ya Kilimo tutawaambia kilimo, za kwenda TRA tutawaambia TRA. Nadhani mmesikia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefuta task force zote. Tufanye mlipa kodi afurahie kulipa kodi. Mfanya biashara sio adui. Uadui na mfanya biashara unaanzia wapi? Mfanya biashara ni mwananchi, mfanya biashara ni mpenda nchi yake, lakini kubwa tumeliona kwamba mfanya biashara moja analipa kodi. Hizo kodi ndio zinazojenga barabara, hizo kodi ndio zinapeleka huduma mahospitalini. Mfanya biashara analeta ajira, lakini mwisho wa siku maisha ya Mtanzania yanaboreka. Na hatua yetu ya kuendelea inategemea na mzunguko. Kwa hiyo hatuna sababu ya kubeba bunduki kwenda kumfungia mtu biashara yake. Tuna kila sababu ya kumwezesha kufanya biashara. Tukitoka Dodoma twende Arusha. Nimepata kero zaidi ya 15. Tunatakiwa wafanya biashara sio kuwakumbatia, tunatakiwa wafanya biashara tuwawezeshe. Na haya yote tutayafanya, moja, kwa mujibu wa sheria; mbili, pasi na kuvunja sheria. Na kama kuna sheria yoyote iliyotungwa na bunge letu tukufu inayogusa sekta ya biashara ina kikwazo, ni jukumu letu kwenda bungeni kulieleza bunge na kuomba bunge lirekebishe sheria hiyo. Kuna mradi mkubwa na kuna kazi kubwa inafanywa chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa. Anataka tuboreshe mazingira ya ufanyaji biashara, na kipindi ni hiki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wafanya biashara, uchumi wa taifa letu, maendeleo ya taifa letu yapo mikononi mwetu. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini bila sisi kutekeleza majukumu yetu itakuwa ni maneno pasi na matendo, na tunatakiwa tuwe na matendo zaidi bila maneno. Na ndio maana mnakuta maafisa wa serikali wako pale. Tumepewa dhamana, Mheshimiwa Rais ametupa dhamana. Leo tuko Manzese, lakini hapa Manzese tulipo tumekusanya nchi nzima, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote. Nimeambiwa kuna mikoa zaidi ya 15 hapa ndani. Manake nini? Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, kupitia mimi mtumishi wake ninazungumza na taifa zima. Wito kwa taasisi za serikali zote zinazoshughulika na biashara zihakikishe zinaweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara na ufanyaji biashara Tanzania. Pokeeni shukrani za dhati za Mheshimiwa Waziri Dr. Ashatu Kijaji, yuko pamoja nanyi. Kuto kuwepo kwake leo ni kutokana tu na majukumu mengine ya kitaifa, lakini amenituma nije kwenu niwaeleze haya, na mlango wake uko wazi muda na saa yoyote kwa jambo lolote linalohusu uwekezaji, viwanda na biashara, naomba tulifikishe na yeye atalitatua. Niwaahidi, kwa kuwa kikao kinaendelea na bado kuna mambo mengi yatatokea, yote tuyaorodheshe pamoja. Kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili iwe siku ya kusafiri. Jumatatu tuyapatie ufumbuzi yote kwa ujumla wake. Niwatakie kikao chema chenye manufaa makubwa, na ninatamka sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, kikao chenu sasa kimefunguliwa rasmi.
Tunakushukuru sana mgeni rasmi na tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutuma uje kumwakilisha. Tunakushukuru sana kwa maagizo yako, nasi tutatekeleza kwa haraka. Tutajitahidi kile itakavyowezekana. Jumatatu tulipoti Dodoma, na ikiwezekana kabla ya mwisho wa wiki inayokuja, kulingana na taratibu zako au ratiba zako, twende Arusha. Maagizo yote tumeyapokea, lakini maagizo mengine yote uliyotoa kwa sisi wafanyabiashara yote tumeyapokea na tunakwenda kuwafanyia kazi, na sisi jumuiya tutajitahidi kusukuma mbele ili maagizo yatekelezwe.